Tumesoma hii Kutoka 22 mstari wa 29 kwamba usikawie kuleta, kwa maana ya kwamba ukisubiri kama vile mavuno unaweza ukajikuta kwamba hautoi. Amen. Hauwezi ukatoa kwa sababu unashangaa ulichosubirisha umekula, umesubirisha mgeni ameingia, umesubirisha matatizo yameingia. Kwa hivyo unapoweza kuwa umepata hiyo malimbuko, usisubirie, leta hekaluni kwa Mungu. Amen. Lakini mavuno ni mara moja kwa mwaka, ambayo tunayaleta mara moja kwa malimbuko ni kila wakati ambapo umepata. Leo hii kuna biashara, leo hii kuna ofisi, leo hii kuna kilimo, leo hii kuna ufugaji. Vyanzo vya mapato vya kipindi hiki ni tofauti na vyanzo vya mapato vya Wayahudi. Amen. Wayahudi walitegemea sana kilimo, lakini sisi tuna vyanzo vingi leo hii vya kupata pesa. Mtu mwingine atasema, sasa nafanyaje kuweza kuleta mavuno yangu wakati mimi ni mfanya kazi na kila mwezi natolea mshahara, mavuno inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sio ungejibu nini? Ungejibuje? Tuko Sunday school. Mtu anasema sasa haya mavuno mimi kila mwezi natoa nini? Zaka. Kwa hiyo mavuno yana kazi gani kwa leo? Kuna mtu anajibu hapo?
Sababu ninatoa zaka kila wakati, basi mavuno ni ya nini? Ni sababu ambayo haina mashiko, kwa sababu ni agizo. Kwanza tumeagizwa kwenye Biblia, sawa na kifungu ambacho tumekisoma mwanzoni mwa somo letu kwamba tena sikukuu ya mavuno hayo malimbuko na kazi yako, anaendelea pale, kwa sababu sasa ni agizo liko kwenye Biblia, ninatakiwa nitoe hata kama ninatoa zaka. Zaka nalo ni agizo, nimeagizwa kutoa. Kwa hiyo hapo sioni kitu cha kukwepa. Kila sadaka ama kila matoleo yana umuhimu wake. Mfanyakazi pia kuna mazingira. Mimi ninachoamini haishi tu kwenye mshahara, anaweza akawa na biashara, anaweza akawa na vitega uchumi vingine, vile alivyo navyo anatakiwa atolee mavuno. Mimi naamini hivyo mavuno kwamba sio tu kwenda shambani, iko mifugo, viko vitu vingi, lakini tu hata ule mshahara wake. Tumesema wafanyakazi muda mwingine kuna mshahara wa mkupuo anaupata, anatakiwa atoe. Kwa hiyo ni uwanja mpana sana hapa, hatuna cha kukwepa. Kwanza kwa sababu ni agizo lipo kwenye Biblia, lakini pia vyanzo vyetu ni vingi, hatutegemei kitu kimoja. Asante.
Na kila mwezi natoa fungu la 10. Naweza ukatusaidia agizo lake?
Ndiyo, soma Mithali 3 mstari wa 9, nasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ndio.
Sasa hapo panatufundisha kwamba kila unapopata mazao yako kuna malimbuko, kuna mavuno na kadha wa kadha.
Amen.
Mimi nafikiri mchango wangu ni hapo, ni agizo la Mungu.
Asante sana. Ni swala la neno la Mungu ambalo tunapaswa kuliishi, na Mtu mwingine atasema hao walikuwa Wayahudi wanaagizwa Bwana, sio kanisa. Maana kuna hiyo pia mafundisho. Ninataka kuweka clear kidogo hilo. Kuna maagizo ambayo Mungu alikuwa anasema na Wanaisraeli, sio anasema na kanisa. Na kuna maagizo ambayo Mungu anasema na kanisa. Kuna maagizo Mungu alikuwa anasema na Wayahudi au na Israeli, pia moja kwa moja yameenda anasema na nani? Na kanisa. Namna gani utatambua? Utatambua kwamba kwenye Agano la Kale yalipotolewa maagizo, kwenye Agano Jipya imetolewa fafanuzi. Kama kwenye Agano la Kale yametolewa maagizo na kwenye Agano Jipya hakuna fafanuzi juu ya jambo lile, sio dhambi kuliishi, sio dhambi kulifuata. Si kama naeleweka? Sababu ya pili kwa nini tutoe mavuno licha ya kwamba Mungu alisema na Israeli au na Wayahudi, kwa sababu tabia ya Mungu anakutana na watu pale wanapomtolea. Tangu asili walio watoto wa Mungu, Mungu anajidhihirisha au kujifunua kwao kupitia matoleo.